Miaka 40 watu wanasafiri, miaka 30 na watu wanasafiri. Kwa hiyo miaka yote hiyo Mungu aliwavumilia. Alishindwaje kuwavumilia katika ile dakika chache iliyobaki? Ndio historia ya sasa nayosema na wewe, ndio majira ya sasa nayosema na wewe, kwamba kipindi tunachokwenda kuangia sasa, ama ndio tumeshakiingia, maana tulifunga ukurasa mwaka jana 2022. Nimesema sana chuoni, wale waliokuchuoni nimekuwa nikisema sana kuhusu hilo, lakini nilikuwa najua kwamba nitakuja kuyaelezea, ikisema kwamba mambo yote yamefungiwa ukurasa 2022. Tukasema 2023 ni kipindi cha matengenezo, cha shifting, yani cha uhamisho, mageuzi, ili kuingia katika hatua nyingine. Na mtakuja kuniambia 2024 mtu ambaye hajasimama na miguu yake, neema Mungu itoshe. Nisiseme sana, lakini neema Mungu tu imtoshe mtu huyu. Taifa la Israeli pale dakika ya mwisho ndipo ilifika mahali Mungu akachoka. Mungu hakusema kwamba nimetoka na nyinyi kutoka kule mwanzo Israeli, mmenisumbua kwa sababu nimewavumilia kule kote, basi pamebakia ni kidogo, kwa hiyo mnaweza mkaingia. Hakusema hivyo. Alisema kwamba naapa kwa nafsi yangu, sasa nyinyi hamuingii. Wamefika wapi? Mwisho. Kwa nini Mungu aliwafanyia vile? Kwa sababu kila alipokuwa akienda nao, ile neema ambayo alikuwa ameiweka kwao kwa ajili ya kuwafikisha, walikuwa wanaenda wakihalifu kila itwapo leo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo kanisa inafanya katika hali ya kumzoea Mungu, ya kwamba kwa sababu kila siku tumeona mambo yanakaa hali hiyo, kila siku tumeona vitu vinaenda kwa jinsi hiyo, basi tukazoea, tukaona kwamba Mungu ndio huyo. Na taifa la Israeli wakazoea, wakaona Mungu ndio huyo, kama alivyotutengenezea jana. Kama tulilia chakula akatupa mkate, tukalalamika mkate akatupa kwake, tukalalamika. Yani wao kila wakilalamika wanaona Mungu anaongeza, kila wakilalamika wanaona Mungu anaongeza. Basi ndio kanisa lilikuwa hivyo sasa. Lakini kumbe ni kikombe kilikuwa hakijajaa. Kinapofika wakati wanakaribia kufika, ndio kikombe kinajaa na kinafurika. Kinapofurika, Mungu anafika mahali anashindwa tena, ndio anasema sasa hamuingii kama mlivyokuwa mnaapa na hamtaingia. Manunguniko, malalamishi, aina ya maisha ambayo kanisa wameishi wakimfanya Mungu kwamba hawezi, mpaka wakamfananisha na vitu viharibikavyo. Watu walipoondoa tumaini lao kwa Mungu, wakaweka tumaini lao kwa vitu. Ndio hiyo sura waliifanya taifa la Israeli, kwamba kila Mungu alipokuwa akiwavumilia ama akituvumilia, tukawa tunaona kwamba ni kawaida, hata tukaingia kwenye mabishano na kuingia wengine wakihalalisha kwamba hii ni sahihi, ni sahihi. Kwa nini ni sahihi? Watu wanasema ni sahihi kwa sababu watu walimuona Mungu amenyamaza. Sasa kunyamaza kwa Mungu, kila mmoja akaona ni sawa. Kama Mungu amenyamaza, wewe utasemaje kwamba haifai? Mimi nimefanywa hii na nimepona, mimi nimefanya hii nimepona, nimefanya hivi nimepona. Na ibada za kimashetani zimeingia kwenye madhabahu, mpaka zinaa inajulikana kwamba ni sehemu ya ibada, zinaa inajulikana kwamba ni sehemu ya uponyaji, zinaa inajulikana kwamba ni sehemu ya ukombozi, ibada za mashetani. Lakini Mungu akiwa bado amenyamaza. Sasa wakati huo niseme ni kwamba ni kipindi ambacho tumekuwa tukibebwa na huyo malaika ambaye tumemsoma katika Ufunuo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kwamba kazi hiyo alikuwa anaifanya yeye, lakini sisi hatukuwa tunajua. Taifa la Israeli hawakuwa wanatambua kwamba walikuwa wanabebwa na nini, na kila wakienda mpaka wanakuwa wakorofi, wanazidi kuwa wakorofi, ni kwa sababu walikuwa wanaona utetezi. Na kanisa linaendelea kuwa wakorofi, na linaendelea kuwa na majivuno, linaendelea kuwa kuhalalisha, linaendelea kuwa na kiburi kwa sababu ya kuona hali ya utetezi ndani yao. Lakini hali hiyo nataka kusema kwamba imefikia ukomo. Nasema kwa neno la Bwana ambalo mwenyewe amesema. Imefika wapi? Ukomo. Huu ni wakati ambao kila mtu anatakiwa, kwa sababu Mungu sasa ndo anaiachilia hiyo neema ya kustrengthen, ya kutia nguvu miguu yetu ya wokovu. Hiyo ndio neema sasa tulio nayo, na kutia nguvu miguu yetu ya wokovu. Hana njia nyingine na hakuwa na njia nyingine ya kufanya isipokuwa kuitikisa misingi ya maisha yetu. Kwamba katika kutikisa misingi ya maisha yetu ndiyo mtu ataweza kusimama. Kama huwezi kusimama katika kutikiswa huko, Nakupa taarifa, hautaweza kusimama tena, kwa sababu haya ndiyo matengenezo ya mwisho kwa kanisa, ambapo ndio tulisema kwamba kanisa halina taarifa, kwa sababu mtu anaona kwamba ilivyokuwa jana ndivyo itakavyokuwa leo. Haya ndio maisha ambayo nimekuwa nikiyaishi, lakini ninaamini kabisa kwamba kila mmoja moyo wake utakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kumwelewa Mungu katika hatua hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuliona hiyo jana kwamba Yesu anarudi, lakini kanisa halitambui kwamba anarudi, na pia tuliona kwamba tumefika wakati ambao tumetakiwa kuyatambua majira yetu sisi kama kanisa, maana kwa kutokuyatambua majira yetu sisi kanisa tumejikuta tukitembea kwenye majira yasiyo ya kwetu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwa mtini jifunzeni. Yaani kwamba kanisa haya yanayotendeka, yani niseme majira ya kiulimwengu, kwa yale ambayo yanayotendeka kiulimwengu, kama ndio vita na matetesi, kama ndio hizo tsunami, kama ndio hizo ni nini, mafuriko, vita na mambo mengineo mengi ambayo tunayajua yako kwenye Biblia. Hayo yote ulimwengu umewekwa kama ndio mtini sasa, kwamba kanisa linatakiwa lijifunze kwamba aha, alisema muyaonapo hayo yote changamkeni. Kwa maana yake ni kwamba sasa kanisa tumeona hayo na hayakuanza leo. Mungu atatupa neema, tutakuja kujifunza kuhusu siku za mwisho. Tumeyaona hayo yote yakiwa yanatokea, lakini hayo yote hayatuhusu sisi kanisa, ila tumepewa kujifunza kutokana na hayo, kwamba hayo yanayotokea ndio yanipe mimi kutambua kwamba majira yangu mimi kama kanisa ni majira gani na natakiwa kufanya vipi. Lakini kwa sababu kanisa bado limelala usingizi, kanisa bado halielewi, kanisa linapelekwa na upepo, kanisa liko tu linafurahi kusema kwamba Yesu anarudi bwana. Si unaona sasa hivi Israeli sasa ndio si unaona sasa huyo naye anasema wanaopigana bwana sio wale wa Israeli bwana wenye kumjua Mungu. Hawa ni wale ambao wanakubaliana na hii mpinga Kristo. Ndio huyu mwingine. Mafunuo ni mengi, yote ni mema na ni mazuri, lakini sio ya kwetu. Wao wanapigana wako kwa mpinga Kristo, wao wanapigana kwamba wao sijui ndio nini, hayatuhusu. Kinachohusu kanisa ni hili ninalosema na wewe, ya kwamba huu ni wakati Mungu anataka kuimarisha miguu yetu ya wokovu, ambayo mtu ambaye ni kanisa anatakiwa asimame. Kuwa na taarifa nyingi hazikufikishi na hazinifikishi mimi mahali wala hazinipeleki mahali, ila kutambua yale yanipasayo mimi kufanya na nikayatendea kazi ndiyo atakayoweza kunipeleka. Kwa maana yake ni kwamba mimi nikiyatambua majira na majira ya kanisa ya wakati huu, ndipo sasa niweze kuyatendea kazi. Kwa sababu tukisema kwamba Israeli wanapigana, kwa hiyo ndio majira, so what? Kanisa twende Israeli tukawasaidie vita? Hapana. Kanisa sasa tunatakiwa kufanya nini? Sasa huo ndio mtini tumeambiwa tujifunze. Then tukishajifunza sisi tufanye nini? Hapo ndipo ambapo pamebeba kitandawili. Kanisa linatakiwa kufanya nini? Ambapo kanisa halijui. Kwa sababu hata kama tungesema kwamba Israeli wameanza kupigana juzi, lakini ishara na dalili za wakati wa mwisho hazijaanza leo wala jana. Zimeanza tokea miaka 40 na miaka mingi mingi tangu Israeli walianza kujikusanya kurudi, ndio huko wakati, ni miaka mingi sana. Lakini swali ni kwamba tokea wakati huo kanisa linajua na watu wanafundisha. Sasa ni hatua gani tumechukua tangu wakati huo? Mbona tuwazidi kuharibikiwa? Mbona tuwazidi kukaa vibaya? Mbona tuwazidi kwenda vibaya? Mbona tuwazidi kuwa, yani ni kama vile tuwazidi kwenda mbali na Mungu. Sasa taarifa hizo zimenisaidia nini mimi? Hazijanisaidia kitu, kwa sababu hazijawezesha maisha yangu kubadilika. Hazijanipa mimi taarifa ya nini natakiwa kufanya. Ila sasa kuna taarifa ambayo mimi natakiwa kuijua ili niweze kufanya, kuyaishi na kuyatendea kazi hayo, ili sasa niweze kufika katika ile hatua ambayo niliyokusudiwa. Kwa hiyo tuliona hayo na tukasema kwamba Yule malaika katika ile Ufunuo sura ya 10, ni ili niendelee sasa. Katika ile sura ya 10 tulisoma ile mstari wa kwanza, tukaona mstari wa kwanza, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, ambayo ndio limekuwa liking'arishia nini? Kanisa. Kanisa limeona mchana kwa sababu kulikuwa na jua ambalo limekuwa likionyesha mwanga kwa kanisa. Na miguu yake kama nguzo ya moto, tukaweza kusimama kwa sababu yeye amesimama. Lakini si kwa miguu yetu, kwa sababu wakati wake unaisha. Tumesimama kwa nguvu ya miguu yake malaika huyo. Meaning anapoondoka sasa kukabidhi, ndio Mungu anataka miguu yetu sasa isimame. Miguu yetu inaposhindwa kusimama, vilema watadondoka, watashindwa kwenda na watapoteza mwisho wao. Kwa hiyo watu wengi ambao hawataweza kusimama kwa sababu hawakujua nini kinatakiwa kufanya, watapoteza hii mwisho wao, yani hatima yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tulikuwa tumebebwa kwa namna fulani katika ile neema yake Mungu. Anasema, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Jana nimeeleza hiyo. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumaye, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Tunaona ni jinsi gani ambavyo sasa twaondoka katika kipindi hicho. Twaondoka katika kipindi hicho, sasa tunaingia kwenye kipindi cha kanisa kutengenezwa. Na kipindi hicho Bwana alikuwa anachukuliana na sisi. Nimetoa mfano wa Israeli, Bwana alichukuliana na Israeli hata mpaka inafika Musa anakufa. Wewe fikiria, wale watu walikuwa wasumbufu, wenye kuudhi, lakini Mungu alichukuliana nao kwa kiasi cha juu sana, kiasi ambacho alimzuia Musa, yeye aliyemkosea tu pale kwenye nini, maji ya Meriba, akamzuia asiingie kwenye nchi ya Kanani kwa sababu alisema na wale watu, na wale watu ndio wakorofi. Nataka uone kwamba kanisa limebeba kwa kiwango gani. Mungu akamwambia wewe sasa ndio, kwa sababu neema yake ilikuwa bado iko na wale watu. Lakini ilipofika wakati fulani Mungu akasema, sasa nyinyi mnatakiwa kuona sura yangu nyingine. Wale watu ikafikia hatua ambayo na wao sasa hawakuweza kuingia, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamekata tamaa na wanakatishana tamaa. Na hizo ndio taarifa ambazo zimejaa na zimeenea kwa kanisa. Hakuna mtu mwenye neno la tumaini. Na watu, kwa sababu watu wamepoteza matumaini na mwelekeo, kwa hiyo kila mmoja anataka kusikia kile ambacho kitaendelea kumpa yeye kuendelea katika safari ya huko anakoelekea alikopoteza mwelekeo. Ndio maana hata neno la kweli linapokuja kwa kanisa, watu hawako tayari kulisikia, na hawalitaki kwanza, hawataki kabisa, lakini wanataka wasikie. Ndio maana mimi tokea jana nimewaambia, jamani, prayer summit hii ina taarifa mbaya. Ni mtu uandae tu moyo wako kusikia, kwa sababu hakuna shamba shamba, kwa sababu ni Mungu anataka kusema, kwa sababu anatuingiza katika majira mengine na anataka utulivu wake aseme na kanisa. Utachangamka sana, utabaki na hyper, hautapokea. Kwa hiyo amesema mnatulia this time, ni kukaa na kutulia aseme, ili ukatoke uende kutendea kazi, yasije mengine yakakoroga kichwa yako, ukaondoka hapo ukisema kwamba jamani tulisifu tukasifu. He, ulimwona fulani alivyokuwa anacheza? He, sijawahi kumuona James akicheza, lakini leo nimemwona ameruka sana. Mtu anaondoka na hilo kwenye prayer summit. Mungu alisema nini? Hajui tena. Kwa hiyo mwaka huu Mungu amesema anataka kukaa azungumze. Anataka kukaa azungumze. Analitengeneza kanisa. Swali, analitengenezaje? Analitengenezaje? Mstari ule wa 4 anasema, hata wa 4 nimesoma. Mstari wa 5 anasema, na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi Akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akapaa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, vitu vilivyomo na nchi. Naomba nianzie mstari wa 4. Naona kuna vitu sijavisema hapa. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Ndipo sasa yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akapaa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Habari za huyo malaika tunasema kwamba kipindi chake kinaisha. Anapomaliza kazi yake ni kwamba hamna tena wakati wa mambo kama yale, wa ile neema. Sasa sizungumzii neema ya wokovu, ile neema ya kutetewa ya mazuio ambayo yalikuwa ameyasimamia hayatakuwa tena na wakati, kwa sababu yeye ndo alikuwa amesimamia na sasa anamaliza kazi yake. Anasema hapata kuwa na wakati baada ya hayo, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyohubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu, kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Tunaona ni jinsi gani ambavyo kama tulivyosoma hapa, taeleza tu kwa kifupi, kama tulivyosoma hapa, tunaona kipindi cha yule malaika kinaenda kinaisha, lakini mkononi mwake amebeba kitabu, kitabu ambacho kimeshindikana kutenda kazi yake, kitabu ambacho kimebeba maneno, yani ni maneno ya Mungu ambayo yaliyokuwa yanatakiwa yawe yakiachiliwa, lakini yalikuwa hayaonekani. Yohana alikiona kile kitabu kikiwa kwenye mkono wa yule malaika. Ni kitabu ambacho kimebeba utamu katika kinywa mtu akikila, lakini kimebeba machungu ndani ya moyo, yani kikiingia ndani ya tumbo kinakuwa kimebeba uchungu. Kitabu hichi ni kitabu gani? Kitabu hichi ni yale maagizo, ni yale maelekezo, ni zile taarifa ambazo natakiwa nizipate mimi ili niweze kusimama mwenyewe kwa miguu yangu, ambayo ndiyo inao sasa fanyiwa kazi ya kuimarishwa, kwa sababu kipindi ambacho Mungu alikuwa ameachilia lile neno ili kanisa liweze kutembea katika neno la kweli na lililo hai. Wakati nasema alikuwa anatungua embe kwa namna hii, likawa imeshindikana. Sasa kitabu kile kimebaki mikononi mwa yule malaika. Watu wamekuwa hawawezi kukaa, hawawezi kuwa strengthened, miguu yao haiwezi kuimarishwa kutokana na yale waliokuwa ama tuliokuwa tunayasikia. Kila mtu aliyeokoka ukikutana naye Si mtumishi wa Mungu, sio mtu aliyeokoka, ana miaka 20 na miaka mingapi, utamkuta yuko chini ya kiwango ukilinganisha miaka aliyookoka. Nisiko hapa kusema kama mwanadamu, niko hapa naeleza yale ambayo Bwana ameyasema. Mtu ameokoka miaka 20, lakini ukimweka chini sasa, unaanza kusema naye habari ya kweli ya Mungu, na miaka 20 ndani ya wokovu, lile neno halipo ndani yake. Na kwa sababu halipo ndani yake, mtu huyu miguu yake haiwezi kuwa na nguvu, miguu ya wokovu akaweza kusimama. Kwa hiyo kile kitabu ambacho kilikuwa kinatakiwa kichukuliwe ili kiweze kuliwa na sisi kanisa, ili kiweze sasa uchungu ambao ulikuwa upatikane ndani ya moyo, ndani ya tumbo, kwa maana kinapoingia ndani yangu ni ule uchungu ambao kila mmoja anaukimbia kanisa. Sio mtumishi wa Mungu, sio mtu aliyeokoka, sio muumini. Hakuna mtu anaye yuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya maisha yake ya wokovu. Ndio hiyo ambaye nimetoka kusema pale mwanzo kwamba kipindi cha kubebwa kimeisha, kwa sababu kila mmoja alitaka kubebwa. Mtumishi wa Mungu ataka abebwe, muumini anataka abebwe. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa tayari, lakini hilo ni neno ambalo linakutaka wewe ulilipie gharama. Uchungu ambao natakiwa, uchungu ambao nitakaousikia sasa ni namna gani ya mimi kuilipa gharama ya kusimama. Hapo mahali ndipo mahali ambapo nimekuwa nikipambana napo hata mimi mwenyewe mpaka Bwana akaja akanivusha hapa. Nimepambana na hiyo pia hata kwa watu, hata kufika mahali ambapo watu wamekuwa hawanielewi. Nikisema kanisa, hata wale nao wafundisha, baadhi yao wamekuwa hawanielewi. Hawanielewi kwa sababu neno hilo linapoingia ndani ya mtu haliwezi kupeleka furaha kamwe, kwa sababu linaenda kupambana na zile roho na yale mambo yaliyomshikilia mtu yule, ili kuvunjavunja ile nguvu ambayo imemfanya mtu yule awe kiwete wa kiroho, ambaye mtu huyu amekaa miaka kadhaa hawezi kutembea, hawezi kufanya kitu chochote, kwa maana hawezi kwa ajili ya Mungu hawezi. Mtu ameokoka anadiriki kusema mimi siwezi. Huwezi kimaana ni kitu gani? Ni kwa sababu ya nini? Gharama imekuwa ikiogopewa, na gharama iko ndani ya lile neno, ile kweli ya Mungu. Sikiliza niseme, ndio maana watu wanakimbilia yale mepesi. Kila mmoja anataka akawekewe mkono, kila mmoja anataka akawekewe mkono. Mimi nasema ukombozi unabeba 75%. Tena mimi ndio nimesema 75, lakini 90% ukombozi umebebwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo lile neno likiingia ndani ya mtu linaenda kuponda ponda, yaani linaenda kutenganisha kila kitu, chochote kile ambacho kilikuwa kimekaa ndani yangu, kinataka akitaki, kina masikio kitasikia, kwa sababu neno ni uhai. Na ule uhai unapoingia ndani yangu utavunja ile nguvu ya shetani, na ikishavunja ile nguvu ya shetani itaanza kuimarisha misuli yangu, itaanza kuimarisha mishipa yangu ya kiroho, itaanza kuimarisha mifupa yangu ya kiroho, na ndipo nitaanza kusimama. Swali liko hapa, watu wanasikia neno la Mungu tangu wameokoka miaka 20 nimesema, miaka 10 nasema, miaka 5 nasema, mwaka mzima nasema. Unakuta mtu mwingine ana mwaka mmoja kwenye wokovu amesimama anaenda, mwingine ana miaka 5 kwenye wokovu hawezi kutembea, ni kiwete. Kitu gani kimemfanya awe kiwete? Kilichomfanya awe kiwete ni kwa sababu hajakumbana na ule uchungu wa lile neno ambalo alitakiwa kwenye kinywa chake akipokea akiingia. Kwa hiyo mtu anakipokea na akianza kuteremka anasikia uchungu, anatema, hataki kipenye kiingia kule ndani. Ndivyo watu tuliookoka tumekuwa hivi, tunatema, tunatema, tunajilazimisha na kujiingizia vidole huku ili tuweze kutapika lile neno ambalo Bwana ametupatia. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kusimama, ila wakati majira ya kusimamishwa kwa lazima ndio sasa. Malaika huyu alikuwa anatubeba, kazi yake imeisha. Ndio Yohana akakiona hicho kitabu, akasema ni nini hiki? Akaambiwa chukua hicho kitabu ule. Akachukua kile kitabu akala, akaona kinavyotenda kazi ndani ya mtu, akaona ni jinsi gani ambavyo kina uwezo wa kufanya nini ndani ya maisha ya mtu. Lakini leo watu wengi si watumishi, yani kuanzia ngazi ya watumishi mpaka watu tuliookoka chini, watu wanaogopa neno la Mungu na watu wanakwepa. Hata sisi watumishi tunakwepa. Ni wachache sana wanaoweza kwenda direct wakapasua lile neno likaenda kama ninavyosimama mimi. Ni wachache. Wengi wao wakifika mahali lazima watapinda. Utaona mtu ataeleza, lakini atafika mahali atapinda, atafika mahali kucompromise. Bado hujabeba ule uchungu ndani. Ukibeba ule uchungu wa kile kitabu ndani, ndipo utakapoona madhara yanayokwenda kutokea juu ya watu hao ambao wanaojiona kwamba wamesimama. Na ukiona hilo, Ule uchungu ni uchungu wa kuzaa. Sasa ndio wewe, ndio Mungu atakutumia kupitia lile neno aliloweka ndani yako, ulizae kanisa lililo imara linaloweza kutembea kwa miguu yake. Lakini kwa sababu tunashindwa, ndio maana tunazaa viwete, kwa sababu sisi wenyewe ni viwete. Hata leo nikisema naenda kuanza kanisa, hata nyinyi watumishi wa Mungu mliomaliza chuo ambao mnaokwenda kuanza kazi ya Mungu, mwe makini sana na hii. Msije kwenda kuzaa viwete. Kinyume na hapo mtaanguka kwenye shimo lile lile. Ishu sio kwenda kuanza kanisa, ishu unapeleka nini? Umebeba nini ndani yako? Kwa sababu huu ni wakati wa mabadiliko, na badiliko hilo lazima lifanyike kwako kwanza. Lisipofanyika kwako, huwezi kwenda kuwabadilisha watu kwa maneno yako. Huwezi. Liko neno ambalo limekaa na malaika amekaa nalo hapa, na kanisa liko linaendelea hapa duniani, lakini kanisa limekataa kuchukua lile neno kwa sababu kanisa lina maneno yao, kanisa lina mambo yao, kanisa lina vitu vyao ambavyo wanatembea nao. Hawakuweza kuliona hilo neno, hawataki kuliona hilo neno, hawataki hata kulisogea. Hakuna mtu aliyemwona malaika huyu, pamoja na kwamba amesimama, amezuia hasira ya Mungu, amezuia ghadhabu ya shetani isiliingilia kanisa, lakini mkononi mwake amebeba nini? Amebeba uzima ambao una neno, ambapo mtu basi aone lile neno, achukue alimeze, awe salama. Lakini bado ameendelea kushikilia pale, ameendelea kukanyaga pale. Shetani na hasira yake anajiinua kila itwapo leo kutaka kuangamiza kanisa. Mungu wake ndio amesimama pale. Alafu unasema kwamba uliomba sana ndio maana Mungu akakutendea. Haujajua kuomba bado. Haujajua kuomba bado. Na hata kama unaomba, haujabeba ule uchungu wa lile neno kiasi ambacho kufanya yale maombi yaweze kusimama. Tumetunzwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu kupitia malaika huyu aliyekuwa ametuzuilia, ametuhifadhi. Sasa kwa nini Mungu na kwa nini mimi nasema niliatamia hii prayer summit miezi mitatu iliyopita? Niliposikia taarifa za El Nino nikawa moyo nilipata uchungu. Kitu gani kilinifanya nipate uchungu? Kwa sababu nilijua kile ambacho Mungu anataka kusema na kanisa hakitawafikia, maana kitawazuia watu wasije. Nimemsihi Mungu, nimemsihi Mungu, nimemsihi Mungu. Jana nimesema na leo nasema na kesho nitasema. Nimemsihi Mungu kwa sababu ndani yangu nina uchungu ya kile ambacho Bwana alinilisha. Na kile alichonilisha kwa uchungu huo ndio anatamani kila mmoja aweze kwenda na yeye aweze kuzalisha kulingana na uchungu huo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndio anakuja kulichukua kanisa hilo. Hilo ndio anakuja kulichukua, ambalo sasa ndio anaenda kuliandaa. Maana yake ni nini? Mpaka sasa hakuna kanisa la Kristo. Na kama unataka kujua zaidi, nenda kaingia kwenye maombi ukamuulize Bwana. Yule mwanamke yule pale kwenye madhabahu alisema Elena ya kwamba hakuna kanisa la Kristo. Ni kweli? Atakwambia. Si anakwambiaga habari za mapepo? Atakwambia na hayo. Kwa nini anakueleza habari za mapepo alafu asikwambia? Atakwambia. Na wapa hiyo homework, nenda kaingia kwenye maombi. Atasema hakuna kanisa. Ila kanisa linatakiwa lizaliwe sasa. Linatakiwa lizaliwe sasa kwa sababu kipindi ambacho kanisa walipewa ili waweze kuwa.